Tumewagaia mapumziko, ina maana kwamba ni mwezi huu wa saba na mpaka mwishoni mwa mwezi huu wa saba. Na kocha yuko kazini. Kocha yuko kazini na wasaidizi wake wako kazini kuangalia, kwa sababu msimu unapomalizika lazima kocha atoe ripoti ya timu anaionaje na nini ambacho anataka kifanyike. Kwa hiyo nafikiri ripoti yake ameshawakilisha pale, inafanyiwa kazi yale mapungufu na pale ambapo anaona kwamba panahitajika kujaziwa patajaziwa.
Ina maana kwamba tayari kocha ameshapatikana,
Kocha yuko kwenye mchakato, kocha yuko kwenye mchakato. Muda mwafaka ukifika atatangazwa.
lakini tayari mmeshampata.
Ndio nasema kocha yuko kwenye mchakato, wewe usiwe na haraka. Kocha yuko kwenye mchakato, muda mwafaka ukifika atatangazwa.
Kwa hiyo bila shaka kwenye zoezi zima la usajili anahusika yeye,
Lazima muhusishe kocha. Huwezi ukasajili tu hivi, lazima unamhusisha kocha na yeye anatizama, je, kuna umuhimu wa mchezaji kuwepo kwenye klabu yetu? Basi akatoa baraka zake.
na ni kocha wa maana kabisa.
Sasa sisi Yanga tutatafuta kocha kubabaishaji bwana. Klabu kubwa bwana, lazima iwe na kocha wa maana kabisa. Ndio maana yake.
Kocha mwenye jina lake ama ni kocha wa kawaida?
Na kocha mwenye jina lake. Hii klabu kubwa bwana. Mabingwa wa Tanzania mara 5. Ha? Ndugu yangu uogopi?
Mimi nashindwa kuogopa kwa sababu si mlimleta Romain Folz ambao alikuwa hafahamiki, amekaa siku chache amerudi kule alipotoka. Kwa labda
Ndio maana yake. Kama unajua mchezo wa mpira unatakiwa kocha ufanye vizuri. Kama ufanye vizuri basi kocha wameajiriwa kufanya kazi na kocha wameajiriwa kufukuzwa kama timu haifanyi vizuri.
Kwa hiyo huu kocha ni mgeni wa soka la Tanzania ama analifahamu vizuri soka la Tanzania?
Analifahamu vizuri. So kocha la Tanzania, so kocha wa kufahamu mpira wa Tanzania peke yake, ni kocha ambaye anafahamu mpira wa Afrika. Sema Tanzania kwa sababu sasa hivi sisi tunaenda kimataifa zaidi kuliko
Kwa anaifahamu Tanzania kupitia michezo ambayo inashiriki kwa timu ambazo zinatokea Tanzania ama ameshawahi kufika hapa Tanzania?
Hapana, anaifahamu Tanzania kupitia michezo ambayo timu zinashiriki.
Na huko ambako anashiriki alishawahi kutoa ubingwa wote wa michuano mikubwa ya CAF?
Hapana, hapana, subiri bwana ndugu yangu, mbona una haraka? Subiri, atakuja atatoa CV zake, mtaziona. Sio na haraka.
Lakini
Unajua jambo zuri lolote alihitaji haraka. Naona wewe una haraka mno.
sina
Usio na haraka, usio na haraka.
au ni yule kocha wa Sekhukhune ya Afrika Kusini?
Bwana, mbona hatuelewani? Nakwambia usio na haraka. Muda mwafaka ukifika utatangaziwa na CV zake zitawekwa hadharani, utaona kila kitu kabisa kabisa kabisa. Kwa sababu mwaka huu tuseme kwenye mashindano ya kimataifa tunataka kuingia kwa miguu yote miwili. Yaani tunataka kuingia yani full dose. Labda kipindi cha nyuma tulikuwa tunaingia na dozi ndogo, mwaka huu tunataka kuingia na dozi kubwa.
Kwa safari mtakuwa na usajili bora, kocha bora.
Usajili bora, kocha bora, viongozi bora.
Na nimearifiwa kwamba mkataba wa Frank Assinki tayari umetamatika pale wa mkopo.
Hiyo nafikiri ungekwenda kwenye watu. Unajua sisi kama wajumbe kamati ya utendaji,
Kamati, lakini pia ni mwenyekiti wa kamati ya mashindano, mtu wa maana sana
ni mwenyekiti wa kamati ya mashindano, hiyo mpaka niwasiliane na secretariat kule sioni anieleze mpaka sasa hivi ni kitu gani ambacho, kwa hiyo hiyo sina jibu nalo.
Okay. Na katika vikao vyenu bwana, ripoti ya msimu huu kambi itakuwepo wapi? Tanzania hapa hapa mnatoka?
Bado tuko kwenye ma discussion na benchi la ufundi, tuone kambi tutaifanyia wapi.
Lakini kwenye usajili mambo safi kabisa.
Kabisa kabisa kabisa.
Atapatikana mshambuliaji wa maana kwa sababu sishaondoka Prince Dube pale.
Ndio maana yake wachezaji wanaingia kwenye vilabu, wanaingia na kutoka. Hilo sio ajabu. Kwa hiyo kama Dube kaondoka, basi atakuja mbadala wa Dube.
Wengi wanaamini kwamba Dube alikuwa kuna kitu ambacho anakifanya pale Yanga na kana kwamba kuondoka kwake kana kwamba ni pigo hivi.
Ni kitu gani alikuwa anakifanya?
Yaani si kwamba amekuwa na ubora namna kwamba timu ikizidiwa pia hata yeye kusaidia kusaidia Nafasi za ulinzi pia yupo, pia anafanya, anaisaidia timu, yani kwamba amekuwa
Basi atakuja tutatafuta mchezaji mbadala wa Dube ili kwamba aje afanye kama vile Dube alivyokuwa anafanya. Tutatafuta mbadala wa Dube vile alivyokuwa anafanya Dube, basi tutatafuta mbadala wake ili aweze kuja kufanya
Kwa atakuwa zaidi
ya Dube.
Zaidi ya Dube. Sawa, lipi neno lako kwa wanayanga hasa kuelekea kwenye msimu mpya wa ligi?
Mfumo ni kwamba msimu umeisha na tumekuwa mabingwa. Kwa hiyo sasa hivi wanayanga wote wako tayari kwanza kwa uchaguzi wa viongozi wao, alafu pili katika msimu mpya ni waahidi tu kwamba katika msimu mpya ambao tutauanza ni kwamba timu yao itakuwa bora kuliko msimu huu uliopita.